Asubuhi na mapema katika wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani, shughuli za kujitafutia riziki zikiwa zinaendelea. Kila mmoja hapa anasaka mkate wake wa siku. Wilaya ya Kisarawe ni miongoni mwa wilaya saba zinazounda mkoa wa Pwani. Ipo umbali wa kilomita 25 kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa na ukubwa wa kilomita za mraba 3535. Wilaya hii imejaliwa rasilimali asili nyingi na za kipekee, ikiwemo ardhi yenye rutuba pamoja na aina ya miombo ya kipekee na mimea asili katika sehemu za Chole na Mzenga, hifadhi za misitu asili ya Kazimzumbwi, Pugu na sehemu ya hifadhi ya Selous katika kata ya Vikumburu. Kulingana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, wilaya ya Kisarawe inaelezwa kuwa na watu wapatao 101,598, ambapo wanaume kati yao ni 50,631 na wanawake ni 50,967. Shughuli kuu za kiuchumi ambazo hufanywa na wenyeji wa eneo hili ni kilimo, ambapo sekta hiyo huajiri asilimia 95 ya wanakisarawe wote. Miaka ya nyuma kabla ya mwaka 2017, hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya ya Kisarawe haikuwa nzuri. Wananchi wake walikesha kwenye visima kusubiri kujaza ndoo moja na kutembea umbali mrefu pasina kuwa na uhakika kupata maji, kama anavyosimulia Bisara Ambangile.
Maji tulivyokuwepo nyuma, kwa kweli tumeteseka. Tumeteseka sana. Mfano mimi nilidiriki mpaka kwenda huko bwawani Minaki. Nikabeba madumu yangu manne, nikijua ni karibu na barabara. Kumbe ni mbali kweli kweli. Watu wakanicheka na wengine walikuwa na magari. Ndo hao watoto wadogo wadogo wakabeba madumu yangu wakachota wakaniachia moja. Ndo hilo nikabeba mpaka hapa Kisarawe. Na ni mbali kweli kweli. Lakini tunamshukuru mbunge wetu kwanza kwa kazi aliyoifanya. Kahangaika na sisi. Kwanza kahangaika na hapo Minaki. Kahangaika kweli. Hatimaye kidogo tukawa tunapata unafuu hivyo hivyo kwa mwezi mara mbili maji. Akaja kaibua huko Kimani. Nako yakapatikana maji. Kidogo ikawa afadhali, kwa wiki mbili tunapata mara mbili. Tumehangaika hivyo hivyo. Hatimaye wenye hela zao wakanunua masimu tenki, tukawa tunavuna na mvua. Hivyo hivyo tukawa tunasaidiana, tunauza wengine hivyo hivyo. Lakini yani tunamshukuru Mungu sana kwa huyu baba aliyetupa na huyu tuliyemchagua Mheshimiwa Magufuli, kazi aliyoifanya. Maana kuibua kitu kinatokana na mbunge. Sio yeye yule mkubwa ajue huku kuna shida gani. Mbunge ndo anayejua wananchi wangu wakoje, na ndo huyu alienda bungeni kuongea yote haya kwamba jamani, wananchi wangu wana shida na maji.
Waswahili husema baada ya dhiki ni faraja. Mateso ya muda mrefu sasa yamekoma kabisa baada ya mbunge wa jimbo hilo Selemani Jafo kuomba mradi wa maji kwa ajili ya wananchi wake, na hatimaye kilio chake kikapata ufumbuzi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli Juni 21 mwaka 2017 wakati akizindua mtambo wa mradi wa maji wa Ruvu Juu, ambapo aliagiza Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA kuhakikisha inaanzisha mradi wa kupeleka maji Kisarawe. Agizo hilo likapokelewa vema na DAWASA.
Hali ya maji kwa Kisarawe sasa hivi imeboreka kwa kiasi kikubwa sana, na hii ni baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji hapa Kisarawe. Ninaposema imeboreka ninamaanisha kwamba hapo awali Kisarawe ilikuwa ina vyanzo viwili vya maji ambayo ilikuwa ni bwawa la Minaki, lakini pia na kisima ambacho kiko maeneo ya Kimani. Na wakati huo vyanzo hivi vilikuwa havitoshelezi mahitaji ya maji Kisarawe. Lakini baada ya kukamilika mradi huu wa Kisarawe na kwa tenki letu ambalo limejengwa la kuhifadhia maji Kisarawe ambalo lina ujazo wa lita milioni 6 ukilinganisha na mahitaji ya sasa hivi ya Kisarawe ambayo ni lita milioni 1,200,000 kwa siku.
Kwa hiyo ndipo tunapokuwa na ujasiri wa kusema kwamba maji Kisarawe sasa hivi hali imeboreka.
Kutaka kuthibitisha pasina shaka maneno ya meneja wa DAWASA kuhusu hali ya upatikanaji wa maji Kisarawe ilivyo kwa sasa baada ya mradi kukamilika, ikanibidi kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hilo.
Hali ya maji kwa kweli tangu wamefunga mimi sijapata kuona maji yakikatika. Maji tunapata muda wote na kwa kweli ni huduma nzuri. Maji kwa kawaida huko nyuma tulizoea kununua maji, lakini leo maji tunapata kwa kweli ni kitu cha faraja sana kwa Kisarawe. Maanake hata tulishindwa kujenga kwa sababu ya maji, lakini sasa hivi kwa kweli ni kitu kizuri. Ndoo tulikuwa tununua shilingi 500 na ilikuwa inaenda lazima unahitaji ndoo zaidi ya 10 ukiwa na familia kubwa. Sasa mfikiria huo mzigo tuliokuwa nao.
Tunashukuru kwa sasa hivi kidogo hali imekuwa ni nzuri kulinganisha na mwanzo, kwa sababu tulikuwa tunatumia mara nyingi visima au maji ya mvua ambayo ilikuwa yananyesha ndio tulikuwa tunayavuna. Sasa kujaribu kuangalia hali ya visima pamoja na maji ya mvua, kwa kweli usalama wake ulikuwa sio mzuri sana ukilinganisha na sasa. Wakati mwingine tulikuwa tunaagiza maji kutoka Gongo la Mboto, kuna mabwana walikuwa wanabeba kwenye magari wanaleta wanakuja kutuuzia, na gharama zake kwa kweli kidogo ilikuwa ni kubwa ukilinganisha na sasa jinsi ilivyo kwa watu wa DAWASA walipotuletea huduma ya maji pamoja na mradi mkubwa huu ambao ulifadhiliwa na serikali kupitia serikali ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli tunashukuru sana dokta kwa kazi nzuri aliyokuwa ameifanya na sasa hivi. Na hata gharama zake kwa kweli zimekuwa ni nafuu zaidi, na hata matumizi ya maji kwetu sasa hivi yamekuwa kwa kweli yenye manufaa. Sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya matumizi ya maji katika yale maeneo ambayo ni muhimu sana. Ni muhimu. Kwa hiyo maeneo mengine ambayo japokuwa ilikuwa inahitaji maji lakini yalikuwa na ulazima tulikuwa tufanye hivyo. Umeona, kwa mfano kama vile masuala ya kupikia, kwa mfano kwa matumizi ya nyumbani kwa ajili ya usafi, umeona. Na hata sisi wenyewe kuweka mazingira yetu safi na salama hata kwa matumizi ya maji yalikuwa mwanzoni kabla ya DAWASA mradi wa ujaja yalikuwa sio mazuri na yalikuwa sio ya kupendeza. Maisha yalionekana kuwa magumu. Lakini tunashukuru tokea mradi wa maji ulipoanza kufanya kazi, hata vitega uchumi vingi sana vimeweza kufunguliwa. Kwa mfano kama migahawa ya kutosha ipo.
Ali Omari Mkomwa ni mwenyekiti wa mamlaka ya mji mdogo wa Kisarawe, anasema kupatikana kwa maji safi na salama kwa uhakika kumefanya nafasi zao za kisiasa kuwa salama zaidi.
Maji yakaingia Kisarawe mjini, ndio kwa mara ya kwanza Kisarawe kuonekana watu kweli wako duniani, lakini mara ya kwanza watu walionekana kwamba nusu walikuwa akhera. Huo ndio ukweli. Wakazi wengi wa mji huu na maeneo ya jirani ya mji huu sasa imepata maji, ambapo zaidi ya watu karibu wakazi wa sehemu hizi hapa wanafika 5,000 na kuendelea mbele. Kwa hiyo zaidi tuseme wote waliomba maji katika eneo wamepata, na sasa hivi ukifika kwa ushahidi mtapita nyumba hadi nyumba zote zimewekwa maji, na tumewaambia katika sera yetu ya DAWASA kwamba waweke nyumba hadi nyumba. Lakini kubwa zaidi maombi ya mheshimiwa mbunge ambaye ni waziri wa TAMISEMI ya kwamba basi angalau walipe sio kwa mara moja. DAWASA iliyakubalia, walikubali DAWASA kwamba wamewakata watu sasa kwa awamu, watakuwa wanalipa kidogo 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 kidogo. Wengine wamepewa kwa muda wa mwaka mmoja, wengine wamepewa miaka miwili kulingana na hali halisi ilivyo. Hali hii imetupelekea Kisarawe sasa hivi watu wanafungua maji wakati wote, na nyinyi mashahidi, mkitaka hapa tembeni nyumba yoyote, watu wanafungua maji kwenye mabomba, na katika eneo lote hili hapa Kisarawe tuliokuwepo, lakini pia na eneo la nje ya Kisarawe, kwa mfano kata Kazimzumbwi maji yashafika sasa hivi wanaelekea kwenda nani Visegese, yote katika eneo la mamlaka mji mdogo. Lakini pia sasa hivi wanaendelea kwa sababu si maji yamekuwa mengi kiasi hata sisi matumizi yetu yamekuwa ni madogo. Kusema kweli hawa watu wa DAWASA wamefanya kazi kubwa sana. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais katika hali hii. Mtapita mnyumba mtaona, na mtaona watu wengi waliachika, na mtaona watu wengi walikuwa kioga kindoo nani kikopo, hizi kopo mnazoona za maji, vikopo vidogo ndio walikuwa kioga watu. Ni ushahidi, na mimi hapa niko kwa muda mrefu. Umeona bwana, niko najua hali zote hizo. Sisi kama wanasiasa wakubwa tuna kusema kweli pia mmetuondolea pressure, kwa sababu hata watu ndio walikuwa kwenye mtihani mkubwa wa nafasi zao, lakini sasa hivi mmetenda kutengeneza, neutralize nafasi zetu kwa sababu hakuna anayesema tena.
Mradi wa maji wa Kisarawe ni miongoni mwa miradi ya kimkakati ambayo imetekelezwa na DAWASA ikiwa na lengo la kuhakikisha eneo la ukanda wa pwani linakuwa na maji ya uhakika.
Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwa DAWASA kuhakikisha mji mdogo wa Kisarawe unapata huduma ya maji. Kwa hiyo DAWASA ikaanza utaratibu wa kufuata taratibu zetu za ndani za manunuzi na kumweka mhandisi mshauri na baadaye mkandarasi kwa ajili ya kutekeleza mradi huo. Mradi huo tulitekeleza kwa muda wa mwaka mmoja kuanzia mwaka 2018 mpaka mwaka 2019, Tulilenga kumaliza mradi huo mwaka 2019 mwezi wa 9, lakini ukasogezwa mbele kidogo kwa mambo machache ya kumalizia. Kwa hiyo tulimaliza kutekeleza mradi huo mwaka 2019 mwezi wa 11, na hivi tunavyozungumza wananchi wa Kisarawe wanaendelea kupata huduma hiyo kwa furaha kabisa kutoka kwenye serikali yao inayowajali. Sisi DAWASA tunasema huo ulikuwa ni mwanzo tu, kwa sababu tunakwenda miradi hii ya kimkakati tunaenda kuitekeleza mingi, na kwa sasa hivi tunaendelea na mradi wa Mkuranga. Mkuranga pia tuna mradi tunatekeleza, tunajenga tenki kubwa pale la juu la lita 1,500,000, lakini pia tunajenga kituo cha kusukuma maji kutoka kwenye kisima. Tuna kisima kiko chini njia, kama una wale ambao wenyeji kidogo na Mkuranga, njia unaelekea Kisiju kwa chini kule tuna kisima kina maji mengi, kwa hiyo ndio kitakachokuwa sosi ya mji wa Mkuranga. Lakini pia tunatekeleza mradi mwingine kupeleka maji kwenye mji wa Chalinze kutoka kwenye mtambo wetu wa Ruvu Juu. Mradi pia huko unatekelezwa, na hii yote ni miradi ya kimkakati katika kutekeleza maelekezo ya serikali, lakini pia kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa Kisarawe ni raha tupu, maji ni bwerere, lakini kutunza miundombinu na kulipa ankara za maji ndiyo mambo muhimu yanayosisitizwa.
Rai yangu kwa wananchi, miradi hii tunaitekeleza ni ya pesa nyingi. Kwa hiyo tunawajibika sisi kuitunza miradi hii iweze kutuhudumia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunapotunza miundombinu ya miradi hii, maana yake tunatunza sisi kuweza kupata maji kwa muda mrefu. Lakini isiishie tu kutunza. Ukipata maji, hakikisha yale maji uliyoyatumia unayalipa. Ukiweza kulipia huduma ambayo tumekupatia, maana yake unatuongezea nguvu sisi kama DAWASA tuweze kutoa huduma hii kwa wananchi wengine na wana maeneo mengine kwa nguvu zaidi.
Kwa sababu badala ya mradi huu kuishia hapa Kisarawe, mmeamua muendeleze hadi Pugu. Pugu ndipo mahali ambapo baba wa taifa na historia nayo, lakini palikuwa hakuna maji. Leo katika mradi huu mnaamua kuupeleka mpaka Pugu. Hongereni sana DAWASA. Na zimetengwa bilioni 7.34 ambazo nyingine zitatumika. Hii ni historia. Na hiki ndicho tunataka sisi wa Tanzania. Na hiki ndicho wanachotaka Watanzania, wakiwepo Watanzania wa Kisarawe. Na ndiyo maana ninapowapongeza sio kwamba nawapongeza kwa juujuu, nawapongeza kutoka moyoni. Hongereni sana. Moja ya ahadi kubwa tulizozitoa kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015-20 ilikuwa kuboresha upatikanaji wa huduma za maji mjini pamoja na vijijini. Nafarijika kuona kuwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejitahidi, ndugu zangu, kutekeleza ahadi hiyo kwa vitendo. Tumeweza kutekeleza miradi mingi ya maji sehemu mbalimbali nchini yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 3. Hii imefanya upatikanaji wa maji safi na salama uongezeke kutoka asilimia 47 kwa vijijini mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 70.1 kwa mwaka huu. Lakini pia mijini kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 84 hivi sasa.